Matibabu ya saratani haswa kwa wanawake huacha wamesononeka pindi baada ya kupoteza nywele zao. Wengi hujificha na kuona soni wanapotangamana na watu. Kina mama 50 leo walipata sababu ya kutabasamu baada ya kukabidhiwa nywele bandia zitakazowasaidia. Carol Nderi na taarifa hiyo.
Nywele ni sehemu moja ya mwili inayothaminiwa mno hasa na wanawake, kwani mara nyingi nywele humpa mwanamke urembo na mvuto, na anapopoteza sehemu hii hujihisi kupungukiwa na kuwa tofauti na wengine. Ndiyo masaibu yanayowaandama kina mama hawa tuliokutana nao katika kituo cha wagonjwa wa saratani cha Nyeri Hospice, wengi wao wakiwa na vitambaa kichwani kwa kuona soni.
When you tell a lady that the hair will fall off, they feel very discouraged. In fact, we've had some who refuse to go through the treatment.
Ilikuwa siku njema kwao hii leo baada ya kukabidhiwa nywele bandia.
Nina imani hata hii nywele yote ikitoka itamea ingine.
I'm happy. I look young and beautiful.
Hii kansa nilijua through my husband, bwana yangu ndiye alisikia hiyo kitu ikiwa kwa matiti na akaniambia niende kwa daktari.
Elizabeth Njeri aliyepona saratani ya titi akiwa amejitolea kuwapa hamasa.
It's not a curse, it's not bewitchcraft, it's a disease like any other. It can be managed, it can be cured, it can be treated.
Marianne Wangari ni mzaliwa wa Nyeri lakini aliishi Ujerumani na Marekani na ndiye ametoa ufadhili wa nywele hizi bandia kutoka Marekani. Kwa kawaida zinagharimu kati ya shilingi 3,000 na 5,000, lakini leo kina mama hawa wanazipata bila malipo.
We believe that the greatest gift is love. So that's why we decided that we'll be giving wigs to the unprivileged women and children.
Wanasema ipo haja ya wengi kujitokeza kuwaunga mkono wale wanaougua saratani. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.